Kwenye eneo lenu kuna upungufu mkubwa wa walimu kwenye taifa hili. Kwa hiyo taifa haliwezi kuendelea bila kuwa na wataalamu kama nyinyi. Kwa hiyo kuna umuhimu sana wa kujua tuna jukumu la kuisaidia nchi yetu iweze kwenda mbele, watoto wetu waje wafaidi matunda yetu tuliyokuwa nayo. Kuanguka mara zote kuna kufanya wewe uwe more strong, ukomae. Na hakuna mtu yoyote duniani, someni hata nyaraka zote alizokuwa anaandika Nelson Mandela, hakuna mtu yoyote aliyefanikiwa kwenye hii dunia kama hakuanguka mara nyingi. Kwa Kiingereza tunasema failures, sio? Kwa hiyo mjue kwamba kutatokea failures, lakini siku zote amini kwamba failures hizi zinazoenda kutokea ndizo zitaenda kutufanya tufanikiwe zaidi. Lakini hapo hapo kwenye taaluma yenu hii lazima uwe mtaalamu. Ili uweze kuwa mtaalamu, lazima ujibidishe kuimarisha taaluma yako kuliko ulivyofundishwa na walimu wako. Kwa hiyo hili la kujiendeleza kwenye elimu zenu ni muhimu sana. Hapa hamjafika ndo kama mnaanza. Na yule anayetaka kufanikiwa lazima awe bingwa kwenye eneo lake. Usitoke hapa ukaenda kukimbilia kwenye eneo jingine. Lakini kwenye kutafuta mafanikio huku ambako mimi nakuzungumza, kunahitaji uanze kujituma. Kuna siku moja nilikuwa naongea na kiongozi mmoja, alikuwa mwalimu Iringa hapo shuleni ndani ndani kabisa. Kutoka shule yake anayofundisha kwa miguu anatembea kilomita 55. Alafu ndo anaweza kupata access ya basi. Lakini leo ni kiongozi mkubwa sana. Nikamwambia ulifanyaje fanyaje? Akasema mimi nilivyoenda kule nilishangilia, nikaweza kupata nafasi ya kujifunza vitu vingi zaidi ya hapa nilipokuwepo. Kwa hiyo unapopata muda usiutumie kwenye mambo ambayo hayatakunufaisha. Kwa mfano, unaweza kuwa unatoka shuleni saa 9, saa 10 unaanza kunywa pombe mpaka saa 6 usiku. Ni zaidi ya masaa karibu nadhani 8 hivi. Sasa ukikaa na mimi utaanza kugundua kwamba haya masaa 8 kila siku mimi nafikiria kuingiza kipato. Kumbe ungeweza kupata muda wa saa moja au nusu saa wakati unaenda kupumzika ukarefresh your mind. Kwa hiyo hizo ni skills sasa baada ya kuwa mnatoka hapa.